Na tukielekea kaunti ya Kisii, serikali ya kaunti hiyo imetoa agizo la kuzuiliwa kwa mifugo katika maeneo yaliyokumbwa na mkurupuko wa ugonjwa wa kimeta almaarufu anthrax kama njia ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Ugonjwa huo umezuka katika maeneo ya kaunti ndogo ya Nyamache. Kulingana na waziri wa kilimo wa kaunti hiyo Margaret Obara, wamezindua shughuli ya kutoa chanjo kwa mifugo na wanyama wanaofugwa nyumbani katika maeneo yote ya kaunti hiyo. Madaktari wa mifugo wamehitajika kuhakikisha kuwa wenyeji hawakuli nyama ambayo haijafanyiwa uchunguzi.
Kwa hizi siku chache zilizopita tumekuwa na hofu kuhusiana na hili janga mbaya la kimeta, lakini tunashukuru serikali ya kaunti kwa jumla kwa sababu wamechukua hatua ya haraka.
We know you are across the border with Transmara, and most of your animals move to the other side for grazing. During this period, kindly, we want to appeal to every farmer around here, you avoid the other area, because the issue which we have is the animals have been going to Transmara, grazing, then come back.
Mifugo yote isitoke vyumbani, isitoke nyumbani. Mifugo ikae mahali ilipo, maana yake isiende kurandaranda ovyo ovyo na isipelekwe huko nje. Nyama zilizoko kwenye butchery, tuna mavets wetu, tuna madaktari wetu wanaohakikisha kwamba, kwa sababu hiyo ni utaratibu, kwamba nyama yoyote ile inayopelekwa kwa butchery au kuuzwa kwa ajili ya kununuliwa na watu wa kaunti hii, hata kama ni kaunti nzima na wengine, ni kwamba ina uhakikisho kwamba imepitishwa kwa madaktari.